Mwisho kabisa, ndugu zangu, tujue na tutambue ndani ya masiku haya kuna tarehe 9 mwezi Dhulhijja ambayo ni siku ya Ijumaa ya wiki ijayo, tena itakuwa ikitanguliwa na Alhamis, na una nguvu za kutosha, funga. Katika matendo yanayopendeka kwa Allah ni funga. Funga katika masiku haya, ifunge siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wasaumi yaumi Arafa, na funga ya siku ya Arafa ina faida gani kwa mfungaji wake? Inamfutia mtu makosa ya mwaka uliopita na ujao. Funga ya siku ya Arafa, jitahidi kuifunga Ijumaa ya wiki ijayo, ndiyo sahihi. Usikubali kuikosea. Wako watu tayari wameshaenda tofauti na tarehe za mahujaji katika kusimama katika viwanja vya Arafa. Kuna wengine leo ndio tarehe 1 Dhulhijja, maana yake hawa watatengeneza Arafa yao Jumamosi ya wiki ijayo, wakati mahujaji wanakula sikukuu, wao ndio wamefunga, wanafunga siku ya sikukuu. Tunaishi ndugu zangu, wallahi, katika dunia ya watu wa ajabu mno. Kuna mikanganyiko mingine wala haifai kuwepo. Hivi teknolojia tulionayo huko Dar es Salaam Tanzania, unawaona mahujaji Makkatul Mukarrama wamesimama viwanja vya Arafa siku ya Ijumaa, halafu wewe unasema mimi Arafa yangu itakuwa Jumamosi. Wewe una hija wewe? Kuna hija ya Tanzania? Ibada ya hija inatekelezeka Maka, Saudi Arabia. Tena sehemu kubwa ya matendo yake katika maeneo ya Mina, Arafa na Muzdalifa. Hakuna sehemu nyingine ambayo Allah amefaradhisha watu watekeleze ibada ya hija ila huko. Sasa watu ambao ndio kiini cha ibada ya hija wapo katika viwanja vya Arafa, wao unasema mimi na Arafa yangu siku ya kesho. Sikataeni watu hawa ndugu zangu, kataeni nao. Kaburini utaenda peke yako ndugu yangu katika imani. Usikubali ingizwa chaka na una akili timamu. Mbona kuna mengi tu unayeamua mwenyewe, wala usubiri kuamuliwa na mtu. Una simu, una TV, una kila kitu kinakuonesha dunia inavyokwenda, unasubiria nini? Inawezekanaje mambo ya kipotofu ambayo sio sahihi yakakusanya watu katika siku moja dunia nzima? Hawasherehekei watu siku ya mama, siku ya mwanamke duniani siku moja. Hawasherehekei watu sikukuu ya wafanyakazi duniani siku moja. Hawasherehekei watu sikukuu ya Pasaka duniani siku moja. Hawasherehekei watu Christmas duniani siku moja. Na tofauti ya masaa yaliyopo kati ya bara na bara, kati ya taifa na taifa, kati ya mji na mji, lakini unakuta Pasaka ni siku moja tu duniani. Inashindikana vipi sisi ambao tumetumwa na dini ya uongofu na mafundisho yaliyoongofu, halafu tunaenda katika mazingira ya kutofautiana? Na ukitazama kiini cha sherehe za sikukuu Idul Fitri na Idul Adha ni kudhihirisha sawadul muslimin, uwingi wa Waislamu. Usiingizwe chaka ndugu yangu, kaburini utaenda peke yako, na maswali ya kaburi utaulizwa peke yako. Kesho yaumul qiyama utasimama peke yako. Wanaokupoteza leo watakukimbia. Kama unanibishia mimi, msikilize Allah anasema, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo siku ya kiyama mtu atamkimbia ndugu yake, wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia sahibu yake, mtoto wake, wa ummihi wa abihi, mtoto pia atawakimbia baba yake na mama yake. Kwa nini? Unajua watu watakimbiana. Anaogopa mtu kushtakiwa, ya Rabbi, huyu mimi ndo alinipoteza, sababu ya kupotea kwangu mimi ni huyu. Sasa mtu anakuingiza chaka leo, alafu kesho anakukimbia, sijui nani atakuwa wakili wako mbele yake Allah tabaraka wa taala. Boresha matendo yako, patia ibada zako zikawe wakili mzuri kesho yaumul qiyama kwa Allah subhanahu wa taala. Weka nia ya kufunga siku ya Arafa Ijumaa ya wiki ijayo, na Jumamosi amka sali salatu Idul Adha. Allah amekuwezesha kupata mbuzi, chinja mbuzi, gawa nyama, kula na wewe na watoto wako. Haya ndiyo mambo ya kufanya.
Yaliyofundishwa na Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie tuwe ni wenye kutenda mema katika masiku haya na tuweke mbali na machafu na maovu yote. Ya Rabbi, safisha vifua vyetu, ingiza upendo, huruma na kujali na ndugu zetu wa karibu, bali jalia baina yetu msamaha katika wale ambao tumekoseana nao. Ya Rabbi, tuwezeshe katika masiku haya kuzidi mtakia sala na salam mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama unavyotukumbusha ukisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.